Wayahudi wabaya walimuua Yesu wangu, wakidhania kwamba watahubiriwa tena. Siku ya tatu Yesu alifufuka. Yu hai leo, Yesu yu hai leo. Wale Wayahudi wabaya walimuua Yesu wangu, wakidhania kwamba watahubiriwa tena. Siku ya tatu Yesu alifufuka. Yu hai leo, Yesu yu hai leo.
Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Yesu Mwokozi wangu, Yesu yu hai. Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Hata kazi zake leo twazitangaza. Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Yesu Mwokozi wangu, Yesu yu hai. Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Hata neno lake leo twalihubiri.
Hata leo hii Yesu anahubiriwa sana kila mahali kote ulimwenguni, pamoja na vikwazo vya wapinzani, atahubiriwa hata mwisho wa dahari. Hata leo hii Yesu anahubiriwa sana kila mahali kote ulimwenguni, pamoja na vikwazo vya wapinzani, atahubiriwa hata mwisho wa dahari.
Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Yesu Mwokozi wangu, Yesu yu hai. Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Hata kazi zake leo twazitangaza. Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Yesu Mwokozi wangu, Yesu yu hai. Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Hata neno lake leo twalihubiri.
Uthibitisho huu wa kufufuka kwa Yesu ni pale aliposema, nitalivunja hekalu na nitalijenga kwa siku tatu. Na ndiyo imetimia kufufuka kwake. Na injili ya kweli inapohubiriwa popote, ishara na maajabu yanatokea kuthibitisha Yesu yu hai, akilithibitisha neno lake.
Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Yesu Mwokozi wangu, Yesu yu hai. Yesu yu hai, Yesu, Yesu yu hai. Hata
Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na watumishi wa Mungu wataendelea kuhubiri Injili na waaminio